Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi cha leo cha My Message to You, ujumbe wangu kwako, nina neno fupi kwako, hasa kwa wanandoa. Leo tena naongea na wanandoa, nikupe neno hili. Wanandoa wengi wanapotofautiana hata katika zama hizi. Kitovu cha ugomvi wa wanandoa umekuwa ni simu. Simu. Huwezi kushughulikia ugomvi wa ndoa bila kusikia neno simu. Simu yake, simu yake, nikaona meseji, picha, nikaona. Sasa nataka nikwambie, acha kuwinda simu yake, winda moyo wake. Acha kuwinda simu yake, winda moyo wake. Ukiukamata moyo wake, simu yake atakupa mwenyewe. Na sio simu tu, atakupa simu yake, atakupa na password zote kwa hiari yake mwenyewe, kwa kuwa tu umekamata moyo wake. Wanawake wengi wanavizia sana simu za waume zao kuzitafuta, kuna nini, anaivizia, ameenda kuoga, unataka ipekue. Na mume naye anakazana kuificha simu yake. Acha kuwinda simu yake, winda moyo wake. Ukikamata moyo wake, simu yake atakupa mwenyewe. Wanaume wengi wanalinda vitu viwili, simu na wallet. Usione mtu anaenda kuoga na suruali yake, sababu ndani ya suruali yake kuna simu na kuna wallet. Hizo ndizo hazina zake. Na Bwana wetu Yesu Kristo alisema, ilipo hazina yako na moyo wako utakuwa hapo. Kwa kuwa mwanaume, kwa sababu anajua suruali yake ina hazina zake mbili, ina simu, ina wallet, hata bafuni anakuwa nayo, ili anapooga akiangalia suruali iko hapo, ina simu, ina wallet, anasema haleluya, hazina yangu. Acha kuwinda simu yake, winda moyo wake. Kama ulijui hili, uliza habari za Samsoni. Yule mwanamke Delila alihangaika akakamata moyo wa Samsoni. Samsoni alipokamatwa akatoa moyo wake, akatoa ya moyoni, akatoa password zote. Nataka nikutie moyo katika maisha ya ndoa, pigania kukamata moyo wa mwenzi wako, au ni mume wako au ni mke wako. Kamata moyo wake kwa upendo, kwa mapenzi, kwa huduma, kwa kujali, kwa heshima, kwa kumhudumia, kwa kumpa raha. Ukishamkamata moyo wake, simu yake atakupa mwenyewe na password zote atakupa. Na kutakia furaha katika mahusiano yako. Mungu akubariki.